Akachukua kikundi cha wenzake wakafuata yule mwanamke alikoenda, wakafanikiwa kuingia kwenye nyumba ambako mwanamke ameingia, wakamkuta akiwa yeye na huyu mwanaume ndani ya nyumba chumbani. Sasa kikanuni hilo ni kosa la jinai, ni kosa la ugoni ambalo ingetakiwa wote wawili wale, kwa sababu wamekubaliana, washtakiwe kwa kosa hilo. Sasa kilichotokea ambacho ndio cha ajabu, huyu mwanaume baada ya kukuta na wale wenzake kumkuta huyu pale, badala ya kufuata sasa hatua za kisheria za kitaratibu zinazotakiwa, kujulisha polisi au kumjulisha sheha au kumkamata huyu kwa ukamataji salama wa kawaida, wampeleke polisi au kwa sheha, wao wakaamua kumkamata, wakamtesa, wakamlazimisha apige simu kwa ndugu waombe pesa, jambo ambalo alikufanikiwa. Lakini walivyoona wamemfanyia yote hayo na ameshindwa kutoa pesa, wakamtelekeza. Kwa hiyo sasa hii ndio ninayosema kuichukulia sheria mkononi. Unapokamata mtu amefanya kosa la jinai, unapashwa ufuate kanuni na taratibu za kumkamata. Sasa baada hii kutokea, yeye akaripoti polisi. Wakati tunamhoji sasa, ndio tukabaini kwamba alikuwa na mke wa mtu. Kwa hiyo tukafanya juhudi na huyo mwanamke, kwa sababu naye alishatoweka, tukafanya juhudi tukafanikiwa kumkamata mwanamke huyo ambaye alikuwa naye. Kwa sababu za kimaadili na tukio lenyewe sitamtaja jina, lakini nitamtaja mume wake. Baada ya yule mwanamke kumhoji, akasema ni kweli aliyekuja kutufumania ni mume wangu na wajomba zangu na watu wengine wawili. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkamata mume wake huyo, anaitwa Hamis Saif Hamis. Yeye ana miaka 30. Ni mkazi wa Daraja Bovu. Kwa hiyo tumempata yule binti, yule mwanamke na mume wake. Mume wake akakiri ni kweli alichukua au ndugu zake wakaenda kumfumania huyu bwana akiwa na mke wake. Na anachosema ni kwamba alishamkataza, kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa wito wangu hapa ni kwamba ukitokewa na tukio la kihalifu usijichukulie sheria mkononi, ni kosa. Kwa hiyo sasa hivi huyu ni mhalifu, ana kosa ya shambulio la kudhuru mwili. Kwa hiyo imebadilika, badala ya kushughulika na tukio lake ile la yeye kuonewa, kufanyiwa tukio la mke wake kufanya ugoni, maana mke wake anaonekana alienda kwa kukubali ili wale wote wawili wawe watuhumiwa. Sasa yeye naye amekuwa mtuhumiwa wa tukio hili. Sasa kilichotokea kibaya ambacho ndo mimi nakiona ni kibaya zaidi ni uzushi. Sasa baada ya tukio hili, ndugu zake huyu aliyefumaniwa huyu, baada ya kueleza uhalisia wa jambo hilo mtokea ndugu yao, wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii. Yeye au watu wengine au ni ndugu, sina uhakika, lakini mitandao ya kijamii ikasambazwa kwamba kumekuwa na kikundi cha watu wanaotumia mapanga, wanavamia watu kwenye nyumba zao, wanawateka na kuwataka watafute pesa, jambo ambalo ni uongo, ni uongo mkubwa. Issue ni kufumaniwa ukiwa na mke wa mtu, sio kundi la watu linakuja kukuchukua ili lipate pesa. Kwa hiyo ninachotaka kuiambia jamii ni kwamba taarifa zilizosambaa kwenye mtandao kwamba kuna kikundi cha watu wenye mapanga wanawavamia watu kwenye nyumba zao, wanawateka na kuwapora pesa ni uongo, ni uongo mkubwa, na niiombe jamii ifutilie mbali. Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi, uko safi, uko salama, hakuna kikundi cha namna hiyo.